Mama Dibora, mi naitwa Gloria. Mi nimegonjeka Mama Dibora, tangu nikuje hii Oman nimegonjeka. Nimejaribu nimeambia maagent mi ni mgonjwa, hawataki kunisaidia. Mi ninaumia kifua, ninaumia kichwa, koo imefungana, sikuli for 4 days sahi. Mi nimelala tu kwa nyumba, lakini ninaumia, unisaidie kweli kabisa. Ninaumia kabisa, haki unisaidie. Nimejaribu nimeambia maagent, agent ananiambia lipa 150. Unisaidie kabisa nirudi nyumbani. Mi ni mgonjwa kweli, ninaona sitaweza. Nilikuja kutafuta pesa kweli, lakini mwili yangu kweli sitaweza kweli, sitaweza. Ni mauchungu ndio ninapitia kwa mwili. Mama Dibora, mi naitwa Gloria. Mi nimegonjeka Mama Dibora.
Ladies and gentlemen, anaitwa Gloria Jameli kutoka 254, that is Kenya, ambaye ako Oman na analilia uchungu sana kwa ile hali ambayo yapitia, na you can just imagine ya kwamba hii video ambayo ameitoa mwenyewe na simu yake na akaiweka kwenye mitandao, tujue ya kwamba hapo yuko nyumbani, hayuko hospitali. Hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza zaidi, yani hicho ndio kitu ambacho kinanikera zaidi. Yani si kwamba ati yalalamika, kuna wengine ambao tunapata nalalamika vitu kama hivi, wanateseka kama hivi, lakini wako kwenye mikono ya madaktari in a way that kuna ile hope ya kwamba atapata matibabu. Lakini huyu Gloria yuko nyumbani, yuko kitanda cha nyumbani cha house manager ambaye anafaa alalie nyumbani, alafu anaongea kama hivi. So good thing amepeana namba ya agent wake, nitaitaja hapa 0798205015, 0798205015. Hiyo ndio namba ambayo ni ya agent wake ambayo yuko 254 Kenya, ambayo ameipeana, ambaye ndio alimsafirisha na ndio ambaye anafaa ashikwe kichwa ili ajibu mashtaki ni jinsi gani ataweza kucommunicate na mwajiri wa huyu Gloria Jameli ili aweze kuregeshwa nyumbani haraka wepesi, ama kama hataweza kuregeshwa nyumbani kwa uharaka, basi apate matibabu kwa uharaka wepesi sana. Na akatoa namba nyingine hapo pia, ambaye hiyo namba ni ya mtoto wa mwajiri wake, yani ni it's a daughter of this boss, eh. Boss mtoto, yani mtoto wa kisichana ambaye babake ni huyo boss wa Gloria. Namba yake ni 968, yani changanya 968 9871 1211, +96898711211. Hiyo ndio namba yake ambayo ni ya bosi wake ambayo yuko Oman, ambaye ni namba ya mtoto huyo bosi wake uviche. Whoever will be willingly ama whoever is going to see this video from any part of the world aweze kuisambaza ili mradi huyu ndugu yetu ambaye yuko kule Oman, dada yetu, aweze kupata msaada wa haraka wepesi sana. There's some time ambayo mimi napata na hizi video alafu wanasema kwamba nakifanya hii video sitawahi fanya video tena ambayo inaongelea masuala kama haya ama ambayo house manager anateseka either nchi yoyote hapa Uarabuni. Lakini it comes a time ambayo mtu anakutumia video anakuambia, "KG, please, please make sure that at least you make people be aware of this, wajue kitu gani ambacho kinaendelea, sio Saudia peke yake, sio Qatar peke yake." This lady is from Oman na ametoka Kenya, lakini hivi tunavyosema hiyo video ni ya Oman. And that's why nilipojua kwamba ni ya Oman na yeye mwenyewe ametamka kwa kauli yake ya kwamba yuko Oman na anateseka, anaumia kifua, koo na, and that's wondering that sometime unapata mtu yuko hospitali anatoa video kama hii, anajirekodi, anaongea video kama hii. Main target yake ni kupata msaada. Main target yake ni kupata mtu ambaye atakuwa kama msamaria mwema, at least ajitokeze ili apate kusaidika yeye. Lakini mwisho wa siku unapata mtu ametoa kauli kama hii. Nafikiri tushaiona akiwa Saudi Arabia, there's a certain lady akiwa Saudi Arabia alitoa malalamishi yake vile ambavyo yajisikia mwili wake ambao unajisikia, na target yake ilikuwa ni apate mtu ambaye atajitokeza, atakuwa kama msaada kwake, either ampeleke hospitali ama amregeshe nyumbani, familia yake impeleke hospitali wenyewe. Lakini mwisho wa siku maskini ni mwili ndo ulipelekwa nyumbani na sanduku, yeye mwenyewe alifariki.
After kufanya bidii kwake mwenyewe kuomba mpaka simu ya madaktari ili ajirekodi tu, ili mradi hiyo video iende kwenye mitandao. Mwisho wa siku, what happened? The lady died like that. Just the other day pia kuna msichana mwingine tulipata yuko na Saudi Arabia ambaye aliongea na bwanake ambaye yuko 974 Qatar. Bwanake yuko Qatar, yeye ni house manager na Saudia. Ameongea naye tu some few hours tu hivi na akamwambia naendelea vizuri, niko sawa, nini bla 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 bla. Kesho yake msichana amefariki hivyo. Yes, we do say that vifo viko kila mahali. Hiyo nami siwezi pinga na lazima nikubali, na ni lazima nikubali kwa sababu sina namna. That's real. Mwanzo tukisema ati Saudia Wakenya wetu wanauliwa sana kuliko Kenya yetu, tutakuwa tunadanganya. Kenya yetu ndio tunauliwa sana zaidi na serikali sometime. Yes. Kenya yetu how many people have been killed by the arm of the government? Hii polisi yetu ya Kenya au mapolisi wetu wa Kenya wameua watu wangapi ambao ni wa Kenya ndani ya Kenya, na hakuna kitu ambacho kimefanywa kwa polisi mpaka leo, wanaishi tu kawaida kawaida, hakuna. Na watu wengine wamezikwa mpaka wengine wameoza, wengine wako makaburini, wengine wako mamochari, wengine wako hospitali wanauguza vidonda, wengine wako makwao mpaka sasa wanaishi na maalama ya vidonda, lakini sheria haichukui mkondo wake. Hawa polisi wako tu hadharani, wanafanya kazi zao kama kawaida. So hatuwezi tukasema ati Saudia ama Oman ama Qatar Wakenya wanauliwa kule. Hatuwezi tukasema tukaiweka hivyo. Tutasema tu ya kwamba tutatumia neno wanateseka bila msaada wa serikali yao, ama wanateseka bila mtu yoyote kusimama na kujaribu kuongelelea swala kama hili. Because there's no way that utaniambia mimi nimechukua familia yangu nimepeleka kwa shangazi yangu enda wakaishi kule, alafu one of my family member ambaye nimemchukua nimempeleka kwa shangazi yangu ananipigia simu mimi akinionyesha the way anateseka kule, vile ambavyo anapata mateso, vile ambavyo wanateseka shangazi yangu kule, anashindwa kumpa dawa, anashindwa kumpeleka hospitali, hampi nguo, anamlaza mahali ambapo mpabaya. Alafu mimi nikipewa kama video kama ile ama nikipewa instruction kama ile ama information kama ile, sichukui hatua yoyote, sifiki kule kwa shangazi yangu, simuongeleshi yule shangazi yangu, sipigii simu yule ambaye ananipa mashtaka ambaye ni mtoto wangu maybe ama ndugu yangu maybe ambaye nimemchukua nimempeleka kule, simpigii simu kumwambia, kumpa hope ama kumwambia nitamfuata ama kutafuta njia ambayo nitamregesha nyumbani, wala I don't think anything about it. Make it worse zaidi juu mimi natafuta ndugu yangu mwingine nimpeleke kule kule kwa yule shangazi yangu, wakati najua kabisa nimepeleka watu kule kwa shangazi yangu ili uende kwa holiday na wanateseka, lakini bado nachukua mtu mwingine nafanya nini, nampeleka kule. And that's the hiyo ni picha, hiyo ni picha fupi ama ndogo ama ambayo inafaa sisi ikuje kwenye taswira yetu, tuone vile ambavyo serikali yetu ya Kenya inachukua ama inafanya ama inachukulia hili swala. As moment as we are talking, the government is busy, very busy trying to find some people agency from Saudi Arabia, Qatar, Oman, hizi nchi za Uarabuni, ili zipate agents, ili ziweze kuchukua youth kutoka Kenya kuwapeleka kule. Instead zikuwe busy, zitafute njia ambayo itafanya wale watu ambao wako kule tayari, ambao hawana kazi kule wapate kazi, ambao ni wagonjwa wapate matibabu, ambao wameshikwa kule, ambao hawawezi rudi nyumbani, wameshikwa kwa sababu ya bla bla hivi na hivi, waweze kuwashughulikia warudi zao nyumbani. Kuna watu ambao mpaka sasa as we are talking at the moment sahii wamekufa kwenye nchi za Uarabuni na mili yao imeshinda kuregesha kwao, imeshinda. Familia haiwezi ikapata pesa kuregesha ile mili kwao. Si kwamba hizi familia haziendi report hizi kesi kwa government, zinaenda report hizi kesi kwa government, but inafika time hizi family mpaka zikienda kwenye vyombo vya habari, they are told to pay a certain amount ili ile habari iweze kupeperushwa. They don't have that amount of money, and that's why tunapata hizi stories zinaenda chini ya maji. Wanatuletea watu kama kina KG CHIPANDE kwenye subscribers 30,000 fans wenyewe nao tukiwaambia wa subscribe, habari zitafikaje kwa kila mtu? Hazitaenea kila mtu, zitaenea tu kwa watu wa 30 hapo, 30 subscribers. Zikipelekwa kwa mtu mwingine, maybe Susan, zienee kwa wale subscribers wake, ikipelekwa kwa Jackson, zienee kwa sisi ambao tuko hapa, wale mwingi hivyo. Lakini sasa utapata kwenda kama kwa KTN ama tuseme kama Citizen ama ziende kama kwa KBC, kwa sababu zile ndio vyombo vya habari ambavyo niko na uhakika ya kwamba there are some people from the government ama there are some people who are wanaketi karibu na William Samoei Ruto ama rais, ama wanaketi karibu na judicial, wanaangalia sana vile vyombo kama vile.
Lakini unapata inakuwa ghali mtu kuchukua habari zake kuzipeleka kule ili ziweze kusambazwa. There are a lot of things that are happening in Gulf country. There are a lot of things that are happening to those people who are coming from Kenya working in Gulf country. But the reality is that the government does not care at all about these people. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share. Underline the word share. Make sure that you share this video.